Bwana Yesu asifiwe. My fellow Christians, tunapo approach the end of the year, kaa na Mungu wako karibu. Kama wana wa dunia hii, ikipindi wanatafuta kufanya kazi kwa juhudi sana, wapate hela za kwenda kufanya matambiko, wapate hela za kwenda kwa waganga wao na kutoa ripoti, wewe kaa karibu zaidi na Mungu. But the problem of Christians, hiki ndo kipindi ambacho most of Christians, they don't go to church. They don't. They don't. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendi kanisani. Mgeukie jirani yako mwambie kuwa wa tofauti. Mgeukie mwambie kuwa wa tofauti. Kuna nyimbo moja naipenda sana. Heri mtu yule aliyemfanya Bwana kuwa tumaini la na ku. Bwana Yesu asifiwe. Most of Christians wao waga wana kaunti tarehe 31 ndio isiwakute nje ya wapi? Nje ya wapi? Nje ya wapi? I want to tell you the truth. Nataka nikwambie ukweli. Most of Christians waga tuna account tarehe 31 isinikute nje ya wapi? Nikapata neno la nini? La mwaka. Na nika celebrate. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, make sure siku hizi 46 una mkakati wako wa kuwa karibu na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Yaani kama vile ambavyo unahangaika kukusanya hela za Christmas, ndivyo uhangaike kukaa karibu na Mungu wako. Kuna raha gani uzikusanye alafu wakufyatue na mauti? Praise the Lord. So my teaching is very short, lakini my prayer also is very short today. You receive accordingly na umakini wako kwenye kusikiliza. Nimesema utapokea sawa sawa na nini? Zaburi 128 mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule amchaye ataila. Asanteni, Mungu awabariki. Nataka tusome wote mstari then nitauvunja vunja. Zaburi 128 mstari wa pili. Leo tuna bahati tunasomewa na mama mtumishi, na mtumishi wa Mungu anatusomea hapa.
Mstari wa kwanza na pili.
Mstari wa kwanza tu.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Nirudie.
Wa pili.
Heri taabu ya mikono yako hakika utaila.
Biblia inasema kila mtu amchaye Bwana. Kila mtu amchaye Bwana. Kila mtu amchaye Bwana. Tafsiri za uchaji ziko nyingi, lakini hapa anasema heri kila mtu. Maana yake linapokuja jambo la uchaji ni jambo la mtu personal. Linapokuja jambo la uchaji, narudia tena, linapokuja jambo la uchaji ni jambo la mtu. Sehemu moja inazungumza kwa habari ya utajiri na heshima. Huu mkono wako wa kushoto umebeba utajiri na heshima. Mkono wako wa kulia umebeba wingi wa siku. Kwa mwanadamu yoyote kwenye maisha yake anachohitaji ni long life, kuishi muda mrefu, lakini kuishi katika utajiri na heshima. Lakini nyuma ya utajiri na heshima, nyuma ya utajiri na heshima na nyuma ya kuishi kwa muda mrefu, panahitajika one spirit. Panahitajika spirit moja ambayo ndani yake Kuna uchaji. Kwa lugha nyingine, kila mwenye uchaji kwa Mungu tatofautisha kuja ibadani na roho ya uchaji. Mwambie jirani yako, jifunze kutofautisha kuja ibadani na roho ya uchaji. Uchaji ni zaidi ya wewe kuwa na demand mbele za Mungu. Uchaji ni zaidi ya wewe kumwambia God I need money. Kwa sababu Mungu anajua nafsi yenye uchaji, nafsi yenye uchaji maana yake ni nafsi ambayo imehama kuwa katika level ya kukaa kwenye uwanda wa nje. Ili kumfikia Mungu kuna layers. Sawa? Kama vile ambavyo pilau ina layers, ina ukoko wa nini? Wa juu, lakini ukifikia kwenye jiko la gesi au kwenye nini rice cooker hauwezi kupata nini? Ila nini? Is until you trust the process. Sasa kwenye uchaji kwa Mungu napo you have to trust the process. Lazima uamini mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini nini? Mchakato. Sasa katika uchaji kuna prayers. Don't worry about prayers. Tutakuombea. Don't worry about prayers. But I want you to understand. Nataka uelewe. Usipoelewa uchaji, you are just a normal Christians. But you are not a true Christians. Kuna kuwa Mkristo wa kawaida na kuna kuwa Mkristo wa kweli. Kuna kitu kinachoitwa uwanda wa nje. Kuna kitu kinachoitwa uwanda wa ndani. Kuna kitu ambacho kinaitwa patakatifu. Alafu kuna kitu kinachoitwa patakatifu patakatifu. Lea ngapi hizo? Ya kwanza nini? Alafu sasa kwenye uwanda wa nje, all of us we can clap our hands. Tukapiga makofi wote. Tukasema na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe. Kamwambie Farao, sitapanga tena kwa Masawe, naelekea Kanani, nyumba ya chumba kim. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba maji mvua inanyesha, maji yanafanyaje? Sasa kuna tofauti ya anayeimba akiwa yuko ibadani na kuna tofauti ya anayeimba ambaye yuko ibadani lakini ndani yake kuna uchaji. Anayeishia kwenye uwanda wa nje ni ambaye kile anachokiimba hakina uzito. Ambaye yuko kwenye uwanda wa ndani, kile anachokiimba pamoja na kiona kina uzito, lakini nafsi yake katika eneo la utayari hauko sawa. Na anayefika patakatifu, maana yake tayari nafsi yake na utayari, lakini katika ili eneo kuna vitu ambavyo anaweza akavisense lakini akashindwa kupasivu. Kuna vitu ambavyo anaweza akavihisi lakini akashindwa kuvitambua. Lakini anayefika patakatifu patakatifu, maana yake hiki ni kiwango ambacho Mungu lazima aachilie mafuta kwa anayefika patakatifu patakatifu. Narudia tena, anayefika patakatifu patakatifu, maana yake anafika kwenye area ambayo God is there active. Anafika kwenye eneo ambalo Mungu amelitenga, ameliweka wakfu ili aonekanike kwa njia ya utukufu wake kwa wanaofika kwenye iko kipengele. Anayefika hapa patakatifu hawezi kuwaza ya kwamba sijarejesha rejesho la kikoba. Anayefika hapa patakatifu hawezi tena akawaza kwa habari ya wigi lake kuanguka. Hawezi akawaza kwa habari ya wanja kwamba machozi yamekuwa mengi, wanja wangu utaputika. Anayefika hapa hawezi kuwaza kingine kile. Anachokiwaza ni Mungu kujifunua katika ukuu na utakatifu huo. That's why the devil hataki to cross the line. Hataki tuhame kwenye uwanda wa nje. Anataka tuendelee kubaki kucheza ndani na nje. Tunapofika kwenye swala la patakatifu, ni eneo ambalo unaanza kuhisi, lakini unaweza usitambue ya kwamba hapa napoelekea naelekea kwenye stage ya mwisho. Kumbuka, kila aliye na uchaji ataiona au ataila, atafaidika kwa habari ya wingi wa siku na utajiri na heshima. Okay, let me take you slow. Let me take you slow. The reason wewe kuumbwa na Mungu is for one purpose. Mungu alikuumba just to have the personal relationship. Mungu alituumba kwa ajili ya mahusiano binafsi. Kwa kama alituumba kwa ajili ya mahusiano binafsi, any need you have, you need, any need you have, anything you want. Yeye Mungu anakupa kwa sababu wewe you are a child. Wewe ni mtoto, kwa lazima akupe. Lakini kipimo chake cha kuachilia kwako ibada. Ndio maana kabla ya dhambi ya Adam na Eva, alikuwa jukumu letu sisi kwenda patakatifu. Lilikuwa ni jukumu letu sisi kupelekwa na yeye kwa mwaliko kwenda wapi? Patakatifu. Ndio maana unaona Mungu alikuwa anatembea kwenye bustani ya Eden, anaenda kuwatembelea. Maana yake alikuwa anaenda kwa ajili ya kufanya ibada. Halikuwa jukumu la Adam kutafuta ibada, lilikuwa ni jukumu la Mungu kumtafuta Adam kwa ajili ya ibada. You know, my first time kuingia church, nikakuta watu wanalia. I was so surprised. Nikasema, what the reason? Kwa nini wanalia? Inaimbwa usinipite Mwokozi. People, they are crying. People, they speak in tongue. People, I was wondering why? Why? Lakini siku nilipojua neno hili, njoeni muone ya kuwa nani? Njoeni muone. Haya mambo sio magumu kama unavyowaza. Ndio maana najaribu kutafuta different techniques za kukufundisha uweze kudigest, ili baadaye nitakaposema something uondoke nacho kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ilinitesa sana. Sikuwahi kuijua siri ya ibada. Na kwa kuwa sikuwahi kujua siri ya ibada niliteseka. Kwa kuwa sikuwahi kuijua siri ya ibada, nikawa naenda ibadani na nikawa napenda kuomba. Maana pia kuomba sana pasipo kujua ibada napo ni challenge. Ndio maana kabla hujanunua generator, mimi nahesabugi maombi sana generator. Tena mimi nahesabia yale magenerator ya zamani yale. Yale ambayo unasukuma hivi.
Ndio maana ukianza kuomba unaanza taratibu. Hapa riki riki riki, unazama, si ndio eh? Kwa hiyo kabla jenereta haijafungwa mahali, lazima mtaalamu aje aangalie wewe ni wa single phase au three phase. Kila mtu hapa ana level yake ya ibada. Kuna mtu yeye uwezo wake ni single phase. Yeye hahitaji umeme mwingi wa mbinguni, maana nyumba yake ni nini? Ni ndogo. Lakini kuna wengine hapa sasa, una gorofa la kizazi cha kwanza, una gorofa la kizazi cha pili, una gorofa la kizazi cha nani? Cha tatu. Maana yake huwezi kuvuka mpaka upasue miamba. Wewe unahitaji three phase. Ukijilinganisha na wa single phase umeisha. Ndio maana kanisani tuheshimiane na tusisumbuane, kwa sababu kila mtu na mechi zake. Kuna mtu hapa mechi yake si ya kwake peke yake. Ingekuwa ni ya kwake peke yake, angekuwa tayari ashachomoka muda mrefu. Mbona jirani yako, wewe mechi yako ni ipi? Ligi ya kichangani au ya kwenye carpet? Wewe ligi yako ni ipi? Ya kichangani au ya kwenye carpet? Ya nini? Ya nini? Ya kichangani wewe. Mbuga yote hiyo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia issue ya ibada, let us come back. Tunapozungumzia issue ya ibada ni issue ya uchaji ambayo lazima ufike patakatifu patakatifu. Si kwamba huku kwingine Mungu hayupo. No, yupo, lakini kujifunua kwake huku kwingine ni katika kiwango kidogo. Lakini unapofika patakatifu, maana yake ndio mahali alipopatenga yeye ili akutane na mwanadamu. Hapa ndio mahali panapoitwa mahali palipoinuka pasiri. Hapa ndio lilipokuja lile neno ya kwamba umefunga, unasema umepanda mlima upi? Si mnasemaga niko mlimani. Maana yake anayefunga anaposema yuko mlimani, tafsiri yake ni hii: ameji-isolate kwa ajili ya uchaji. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa kama maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, maana yake mtu yoyote ambaye hana ibada hana akili. Kwa tafsiri ya nani? Kwa tafsiri ya nani? Ndio maana kuna watu ambao fahamu zimefungwa, lakini hazijafungwa na uchawi, zimefungwa na highest level of authority. Kuna watu akili zimefungwa, zimehamishiwa kwa watu wengine. Hao waliowafunga hawajawafunga kwa sadaka ya kuku, wamefungwa na miungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndio maana Mungu anasema no, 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 no. When it comes kwenda ibadani, tutaenda gari nzima, nyumba nzima. Ila swala mimi kujifunua, nitajifunua kwa mtu binafsi. Narudia tena. Kwa sababu ili kumfanya Mungu ajifunue kwako, ni lazima upitie hii process ya hapa. Kwenye uwanda wa nje utashindana sana na mawazo yako. Kwenye uwanda wa ndani unaanza kushindana na mtazamo wako. Patakatifu unapambana na uwezo wa kutambua. Nimesemaje? Uwanda wa nje unashindana na nini? Na nini? Hiki ndio kipindi ambacho niko mbele zako Baba. Unawaza kuna Zuhura kwenye kikoba amekurusha wewe hujapokea. Sawa eh? Hapo ndipo pana vurugu. Lakini ukija kwenye uwanda wa ndani unapambana na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Mtazamo. Kwa sababu tunapokuja kumwabudu Mungu, ukija kwa mtazamo wa kibinadamu, ukija na mtazamo wa kumsubiria paka mchungaji aje akufungulie Biblia, unapotea. Yamkini kumbe wewe Mungu anatakiwa ajifunue kwako kipindi tu umefika umekaa kwenye kiti.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let me tell you something. Adam walikuwa na watoto wawili, Kaini na Habel. Kaini akaenda kuinua, wakaenda kuinua nini? Ibada. Walipoenda kuinua ibada, sadaka ni kiunganishi kikubwa cha ibada. Sadaka ni kiunganishi kikubwa cha ibada. Wamefika, wametoa sadaka. Sadaka ya Habili ilizungumza. Kwa hiyo Mungu alijifunua kwa Habili. Let me tell you something. Mungu alijifunua kwa Habili. Mungu alipojifunua kwa Habili, maana yake ilikuwa ni tafsiri ya kwamba Habili alikuwa ni mtu wa ibada. Ndio maana Mungu akampa kura tabu ya mikono yake. Ndio maana nasema hii leo, hakuna utajiri kama hakuna ibada. Nirudie tena, hakuna utajiri kama hakuna nini? Ibada. Na hakuna umaskini kama hakuna ibada. Maana yake kama umefanyika kuwa kwenye poverty, maana yake kuna ibada iliyoinuliwa ya nyinyi mkaapizwa kuwa maskini. Ndio maana matajiri inapokuja swala kuinua ibada kwa Mungu wao wanayemwamini, wako so sharp, hawawazi. Hawawazi. Narudia tena, umaskini. Let me tell you something. Umaskini is the spirit. Ndio maana nenda kwa wanaoenda kuinua matambiko, watakwambia viwango vya ng'ombe wanaowaangusha au mbuzi, ili Mungu wao wanayemwabudu aweze kusikia. Nenda kwa watu ambao ili wapate pesa ni lazima wakachinje kwa waganga wao. Wakishachinja wakafanikiwa huko, lazima warudi kutoa hesabu. Kwa nini? Wanaimarisha uhusiano. Lakini sisi hatuimarishi tena uhusiano na aliyekupa. Unapoteza kanuni ya ibada. Unapopoteza kanuni, nisikize kwa makini. Utaniambia mbona mimi nilifanikiwa sana lakini sasa hivi naanguka. Na mimi nakuuliza, kiwango chako cha kwenda patakatifu patakatifu kikoje? Unaweza kusema kanisani hakuna upako. Mimi nasema hapana. Ajenda ni kwenye uhusiano wako. Maandiko yanasema hivi, Habili alipeleka sadaka nzuri, na haikuwa mara ya kwanza kwenda kufanya ibada. Maana yake kadri alivyokuwa anafanya ibada kwa njia ya sadaka, uchaji wake kwa njia ya sadaka, alikuwa anaingia patakatifu patakatifu. Kwa alipokuwa anaingia patakatifu patakatifu, Mungu alibariki kazi za mikono yake. It is my prayer today, ubadilishe mtazamo wako na mawazo, ubadilishe namna ya kumtambua huyu Mungu, ili Mungu unapomuinulia ibada abariki mikono yako. If you want the blessing of the Lord, ukielewa siri hii ya ibada, hautachukia watu, hautaumizwa na mafanikio ya wengine, hautateseka, bali kila siku utakaa kwa huyu Mungu mpaka abariki kazi za mikono yako. Sasa huyu Kaini akaona, nisikilize, wote walipanda mlima mmoja kama sisi tulivyokuja kwenye mlima huu, lakini ilipofika saa ya Mungu kushuka, Mungu alishuka kwa tofauti. Mwambie jirani yangu, it is my prayer, Mungu akishuka ashuke na kwako. Haleluya! Wote walipanda mlima huu, ila Mungu aliposhuka alishuka.
Ask your neighbor, mwambie neighbor, it is my prayer ashuke kwetu wote. Praise the Lord. Eneo ni moja, ila alivyoshuka ni tofauti. Biblia inasema hivi, akamwambia ndugu yake tushuke chini. Akaenda kumuua kwenye eneo linaloitwa uwandani. Wapi? Kumbuka nilikwambia uwandani ni kuna vita ya nini? Ya mawazo. Kwa hiyo Kaini akaenda kumuua ndugu yake kwenye eneo ambalo mawazo kwake ndio yalikuwa yanamsumbua. Jadili na jirani yako. I want you to understand. I want you to understand. Sasa angalia mtu ambaye bado mawazo yanamtesa, anawaza tu saa ngapi mchungaji ananiwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Anawaza saa ngapi mchungaji anafanyaje? But I want you to understand the concept. I want you to understand the concept. Mtu akikuuliza ibada ni nini? Uchaji ni nini? Unajua ukishafika level ya patakatifu haupewi tena manyunyu na Mungu. Mungu anakupa mvua. Mungu anakupa mvua. It is my prayer Mungu akupe mvua leo in the mighty name of Jesus. It is my prayer in the mighty name of Jesus that Mungu akupe mvua na si manyunyu. Okay. Kuna, mimi sijui kama nyimbo zikiimbwaga wewe waga unazielewa vipi? Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia
Ameniambia
mambo,
mambo ya maisha
ona ya mambo yalivyo mazuri. Nisikilize sasa. Usipoelewa maana ya uchaji, nisikilize. Usipoelewa maana ya ibada, usipoelewa mambo ya uchaji, ukiimba hii nyimbo utaimba katika hali ya mawazo yako. Lakini ukielewa tafsiri ya uchaji, utaelewa kabisa ili mvua ikunyeshe lazima ufike patakatifu patakatifu. Utaelewa kabisa ili azungumze na wewe ni lazima ufike patakatifu patakatifu. Ifike mahali tuzielewe hizi nyimbo, tukizielewa kwa kiwango cha ibada, nyimbo ikiimbwa unazama kabla anayeimbisha hajazama. Nakwambia ukielewa ya mambo utahakikisha Jumapili kwenye pochi yako na handkerchief. Ipi? Nikilia sana nijifute baada ya sala. You know, sometimes najiulizaga kwa nini waga tunamwabudu Mungu we are so dry. Unajua mimi sometimes I wonder, I'm telling you, nishawaambiaga nyinyi siku moja tu practice. Siku moja fanyaje? Practice. Practice pale pastor amesimama sasa ina amesimama pale, si kama pastor akisimama Jumapili, pastor swaga anamkaribisha. Si kuna nyimbo inaimbwa, imba ile nyimbo kwa kumaanisha. I'm telling you, I'm telling you. Humu ndani hapatatosha. Kwa nini? Mungu anasema Let me tell you something. Ukiwa una moyo wa ibada, una uwezo wa kutengeneza kesi yako ulionayo ikawa emergency case. Hujanielewa? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let me tell you something. Everyone have a need.
Unawezaje kutengeneza hitaji lako kuwa emergency? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A pastor anapojiandaa kuja Sunday, maana yake lazima amsikilize Mungu na nikaseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ukiwa na moyo wa ibada, for a pastor kusimama tu pale au wachungaji wanapoingia tu hivi, you have to receive your miracle. Ukiwa na moyo wa ibada, kwa sababu ukiwa na moyo wa ibada unakuwa uko connected. Unakuwa umefanyaje? Umeunganika. Sasa usiwe kama generator na kusukuma hivi. You know, let me tell you something. I have seen God. I have seen God. Kuna other days ambazo nenda nikasimama hapa nikajikuta chote ambacho nilikuwa na Mungu aliniambia kaseme kikabadilika. Najua kabisa hapa kuna mtu ametengeneza hii kitu kuwa emergency. Let me tell you something. Unapokuja kanisani, hebu tengeneza kitu ambacho Mungu akikutazama hata kuona kwenye mawazo yako ya ndani. Atakuona patakatifu patakatifu pake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hii nyimbo tunaimbaga mara ngapi? Nimemwona Bwana. Hauwezi ukamuona uwandani. Kaini angemuona Mungu wa ndani asingemuua ndugu yake. Asingemuua nani? Kaini angemuona Mungu wapi? Huku wa ndani asingemuua nani? Sikiliza, kwa nini hakumgusa patakatifu patakatifu? Maana alijua kule kuna mahali nakupeleka, kuna mahali nakupeleka, afu tutaachana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Asingeweza kumuua kule kwa sababu kule anajua kabisa patakatifu patakatifu. Makerubi yaliyotulia huko, wazee 24 waliotulia huko, hauwezi ukawapindua. Unajua kwa nini wakati mwingine hatuheshimu ibada? Ni kwa sababu tuko hapa uwandani. Nisikilize, ukiwa una moyo wa ibada hautahangaika uvae kanguo, yani ikifika Jumapili hautavaa nguo fupi. Sababu utajua nikivaa nguo fupi nitapewa kitambaa kimeandikwa rock. Hivyo huoni tabu? Yaani umevaa gauni lako zuri alafu ulifunike na kitambaa kimeandikwa nini? Rock. That's why me sometimes naambiaga ushers, leave him or leave her. Kwa nini? Utagundua kwamba ninapoenda ni Mungu wa viwango. Kwa hiyo kama ni Mungu wa viwango, ana deserve nivae katika hali ambayo akiangalia nguo yangu ilivyonifunika vizuri aseme hakika huu moyo una utayari. Tuhame kwenye zana ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Ndio anaangalia moyo, lakini ukisha kuja kufunikwa na kile kitambaa kibinadamu tu unakosa ujasiri. Kibinadamu tu hiyo. Unakosa nini? Alafu cha pili, moyo wako unakuwa disturbed. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukajua Mungu ninaenda kukuabudu. Liko wapi gauni langu refu kama la Sister Teresa? Sharanga langu liko wapi? Nguo yangu ndefu iko wapi? Nakwambia ukijiandaa, let me tell you something. When you are at home, una uwezo wa kuandaa mazingira yako ya ibada kabla hujafika hapa. Mimi napenda ibada, maana ibada ndio imenivusha kwenye maisha haya, kwenye hii dunia. Ninapenda ibada kwa sababu nilielewa nikiishia uwandani hata 10,000 sitaiona. Nikajua nikiishia uwandani mapepo yanayotoka yataninyonga. Nikasema huku sipataki.
Huku kwenye mawazo sipataki, kwenye kuteswa na mtazamo sipataki. Nataka nizame patakatifu patakatifu. Maana nikifika patakatifu patakatifu, hata mzimu wa kina Sembatwa utaogopa, hata sijui kanyamkela gani kataogopa. I'm telling you Christians, ikifika mahali kama tutaimba nyimbo ya kwamba mbinguni kuna watu wenye uhai wanne wanaosema unastahili, tutaimba tukimwinulia ibada. Kuna kiwango cha Mungu kushuka kinakuwa tofauti. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako, unaendaga ibadani au unakujaga kwenye uchaji wako wa ibada? Kakwambia naendaga wapi? So watch this. Huku patakatifu huku kuna kiti cha enzi. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Anasema mbinguni ndiko aliko keti, na miguu yake ameiweka wapi? Huku. Sasa je, tunapofika patakatifu patakatifu, kitu gani ambacho Mungu anakifanya? Ongea jirani yako hapo, muulize kitu gani Mungu anachokifanya cha kwanza. Muulize hapo, Mungu anafanyaga nini? Mungu anafanyaga nini? Ongea jirani yako. Ongea jirani yako. Ongea jirani yako. Nataka jirani yako naye aelewe. Muulize nini ambacho waga anakifanya. One day I was in the church like you. I was very young. Very, very young. Very, very young. Na tuko tunaabudu. Nilikuwa naye pembeni akawa anasema, Mungu nakuona. Umenikumbuka. Alafu after 2 weeks akawa anatoa ushuhuda. Hii kitu kilinitesa. Nikasema huyu bwana nilikuwa naye. Alafu wakati anazungumza Mungu nakuona, anasema ndio baba, ndio, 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 nakuona, nakuona. A very gentleman, very gentleman. Yaani katika mtu ambaye alifanyaga yule nikapenda penda wokovu, yule jamaa alikuwa yuko anajipenda, very smart. Maana Mungu wetu sio mchafu. Usisubstitute mapito yako na kutokujipenda, ni kujimaliza. Niongee tena. Niongee tena. Niongee tena. Usisubstitute. Yaani sana mtu ambaye ana substitute kwamba daktari kasema ni kulala masaa 8. Kwa ana substitute uvivu wake na kulala masaa mangapi? Lala. Nini? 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 Lala. Lala. Kama umefikisha umri kama Mama Kyando, sawa, lala. Lala. Siku moja nikampigia baba yangu kama saa 9:30 hivi. Nikakuta yuko macho. Nikamwambia, mzee, mbona sasa hivi nilikuwa nakujaribisha tu hivi nikuombee, nikutamkie baraka hapo uishi muda mrefu. Akaniambia, huu umri wetu huu. Ikifika saa 9 usingizi unafanyaje? Unakaa. Nikamwambia mzee, Mungu anawaamsha kwamba katika umri huo ndo mtuombee watoto wenu, ndo lango la shughuli lenyewe hili. Ndo lango la nini? Lakini nikawaza kama nikakumbuka, nikawaza kama nikifanya kazi nikiwa kijana nikawa very active, nikifika umri huo nitakuwa nalala kidogo. So wewe ni kijana, una substitute uvivu wako uliopitiliza kwa kulala sana. Sasa hela huitafuti, basi tumia muda mwingi kumlilia Mungu akufungue macho, akwambie basi wewe utapaka tu poda alafu utakata kucha, hela itakuja. Wapi? Wapi? Mimi ningekuwa ni Mungu, saa 9 napiga roho. Wake up, wake up, wake up, wake up. Sasa Praise the Lord. Kwa hiyo kuna watu ambao mnapita kwenye mapito, una substitute. Mimi maana naambiaga watu, when I wake up in the night kuomba, I take shower. Naoga, navaa. Inategemea na agenda nilionayo. Ni kama na maombi ya hela, napulizia na perfume za kutosha. Naambia Mungu, let us talk now. Nafanyaje? Nenda kajaribishe sasa. Kuna tofauti ya kuomba ukiwa na nini? Dera dira. Nakwambiaje, kwanza kitendo cha kuoga hata mwili pia unakuwa nini? Mbona jirani yako, how do you go before the Lord? Sasa kama una nguo tano, tunamwambia Mungu we, naweka agano lipi? Ukinipa hela sitakosa mavazi. Unaweka agano lako hapo. Unafanyaje? Vitu unakwambiaje? Mungu anajipenda kuliko tunavyowaza. Ndio maana madhabahu zake ni safi. Nenda madhabahu ya giza chafu chafu. Yet you are not smart. From today change. Badilika. Badilika. Hallelujah. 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 So nikasikia watu wanaongea, nilikuwa mahali. Nikasikia watu wanaongea, mwingine ananiambia, nimeshonea hii 950,000. Mzee akamwambia, lakini umechezea hela. Bado kidogo nimwambie kwani ni za kwako. Mzee akamwambia, yani wanadisiana hapo, tumekaa mahali tunakunywa kahawa. Sasa tunajua watu wana sauti kubwa. Ambia, Mungu amenitendea. Yani sasa hivi biashara yangu inaenda mara 5 zaidi. Yani nimeagizia hii. Akamwambia, jamani, mimi kodi sijalipa. Nikasema, sasa wewe tafuta namna. Bwana Yesu asifiwe. You know, we have a very, very smart God. Hallelujah. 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 Sasa nikajiuliza, kama huyu nilikuwa naye kwenye ibada, leo anatoa ushuhuda mkubwa namna hii, mimi nilikuwa wapi? Nikajiuliza, kama ningekuwa na mimi niko patakatifu ningemsikiaje? Kwa nikajua sijazama. That day nakumbuka it was during night. Nikaamka. Nikasema Nikikumbuka tu ushuhuda. Wewe Robert kanisani nasema Huyu sinapanga naye viti kila siku pale. Na kila siku na kila siku tunakula wote keki za Amira pale nje kusubiria ibada ya pili. God nikumbuke. This day sikufika patakatifu patakatifu, ila niliishia kwenye uwanda wa ndani. Praise the Lord. Let me tell you something. Kuna kitu so powerful ambacho Mungu waga anakifanya, and it is my prayer Mungu akifanye kwako uondoke nacho leo. Praise the Lord. It is my prayer Mungu akifanye kwako. Mungu anapoona huyu amefika patakatifu, maana yake amekisogelea kiti chake cha enzi. Kitu ambacho anakifanya kwako, anakufanya kuwa mtumishi wake wa kuinua sifa kwake. Ndio maana nguvu ya uchaji ni nguvu ya kumpa sifa na kumheshimu. Kwa hiyo anakufanyaje? Anakupaka mafuta. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, tunamaliza. Ezekieli 28 mstari wa 14. Mwambie jirani yako, matokeo ya uchaji ni kufika kwenye kiti cha enzi. Na unapofika kwenye kiti cha enzi unakuwa mtumishi wa kumpa Mungu sifa na heshima. Hakuna kitu ambacho Mungu wako anapenda kama sifa na heshima. Let me tell you something.
Ukiwa hapa patakatifu kuna mamlaka utapata, lakini mamlaka unaopewa kutoka patakatifu patakatifu ni tofauti na mamlaka unaopewa ukiwa hapa patakatifu. Maandiko yanasemaje, mtumishi wa Mungu?
Ezekiel 28:14.